Unaitwa nani?
Mimi naitwa Oluoch Dennis.
Oluoch Dennis. Oluoch Dennis, mimi naitwa Abubakar Koech Arab Tingisa. Mimi ni Muislamu.
Yes.
Wewe naye?
Mimi ni Mkristo.
Asante. Wewe ni Mkristo wa Catholic au PCEA au Full Gospel au Redeemed Team, Jehovah Witness, SDA, Shakahola, wewe ni wagani mzee?
Mimi nashiriki kwa katika Zion Temple Church.
Zayuni Temple.
Yes.
Ah, huko kwetu Nakuru hakuna hiyo. Hiyo nimesikia hapa peke yake. Ni mpya.
Same pia iko kila pahali Zion, iko kila pahali.
Ai, asante. Hebu nikuulize, katika kanisa la Zayuni mnaabudu Mungu wangapi?
Mungu mmoja.
Kama sisi, hebu sikia Qur'an nasemaje? Ushaiona Qur'ani tangu uzaliwe ndugu yangu?
Wanaisikia tu lakini
Unaisikia eh? Sasa leo tuko na Holy Qur'ani hapo. Qur'ani sura 112 aya ya kwanza hadi 4. Inasemaje? Ustadh Mwambe ameondoka, ni kiu kimembana.
Ehe, Qurani hii hapa.
Inasemaje?
Oliech Deno, unajua hiyo jina kubwa bwana.
Mwalimu
Ndio, naam. Sasa hii ni Qurani na iko na translation. Ile sura mwalimu anataka tusome ndio hii. Bismillahir Rahmanir Rahim.
nakupata.
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Ndiyo. Mpe. Alafu Mwambe ningeomba awe upande wa pili huko, alafu nawe uwe upande wa tatu. Yeye anaambiwa Qur'an nasema yeye Mwenyezi Mungu ni wangapi?
ni mmoja tu.
Imesema kweli ama Qur'an imedanganya?
Nimesema ukweli.
Asante, mpatie maliza endelee.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
Ndiyo. Kwa kufanyaje? Ndiyo. Mpatie Oluoch, ni Oluoch eh? Huyo Mwenyezi Mungu ndiye ambaye kwamba wanadamu wanafaa kumtegemea kwa kumwabudu na kumuomba. Unaona, ni kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Kwa hivyo wewe kama Oluoch unafaa kumtegemea Mungu peke yake ukiwa na shida, ukiwa na raha. Kumwabudu unafaa kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Ni kweli si kweli?
Tunamwabudu Mwenyezi Mungu peke yake.
Kwa hivyo Qur'an imesema kweli. Ubarikiwe, ubarikiwe kabisa. Hebu malizia andiko linasemaje? Teremka.
Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa.
Wala mpe. Mwenyezi Mungu hakuzaa wembe. Hebu soma andiko hilo.
Bismillahi Rahmani Rahim.
Ndiyo.
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Endelea.
Mwenyezi Mungu ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
Kwa kufanyeje? Ndiyo. Ndiyo.
Hakuzaa, hakuzaliwa.
Wala mpe. Huyu Mungu ambaye kwamba Waislamu wanamwabudu si Mungu mzazi wala si Mungu mwana, hakuzaa wala hakuzaliwa. Qur'an imesema kweli ama haikusema kweli?
Mimi kulingana na
Keti chini, keti chini, usio na wasiwasi. Nakupa kitio jinafasi kulingana na mafundisho.
mafundisho ya Jehova,
Ndiyo.
sijaipata, nimesoma Bible, sijaipata pale penye imeandikwa ni Mungu alizaliwa wala
Ndiyo. Ndiyo. Hakuzaa.
hakuzaa. Ambapo chenye mimi najua
Ndiyo.
ule mtu mwenye tunategemea ni Mungu, na huyu Mungu huwezi ukamuona, ila tunatumia Yesu, Yesu mwana wa Mungu,
Ndiyo. Ndiyo. Unatumia Yesu mwana wa nani?
Yesu mwana wa Mungu.
Okay. Sasa kumaanisha kwamba hiyo andiko katika Qur'ani haikusema kweli.
Sijaelewa juu sijaisoma hii kitabu yenyu.
Ndiyo.
Sisi tunatumia Bible.
Unatumia Bible.
Yes.
Sasa Qur'ani hapa imeeleza ikasema ya kwamba huyu Mungu ambaye kwamba anastahili kuabudiwa hakuzaa wala hakuzaliwa. Yaani ni Mungu ambaye kwamba hakuzaa na wala hakuzaliwa.
Ndio kwa maana nakuambia ya kwamba hakuna pale penye nishasoma ati Mungu alizaa ama hakuzaliwa.
Sasa hebu nikuulize, wewe kama Mkristo unaamini Yesu kwa ni nani?
Alafu kinifundishana.
Unaamini Yesu ni nani kwako?
Mimi naamini Yesu ni maisha Ni maisha. Naweza sema hivi, Yesu ni mwana wa Mungu na mimi naamini Yesu kama maisha yangu.
Very good. Mimi nakuja sasa polepole ndugu yangu. Sasa wewe unaamini Yesu ni mwana wa nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Kwa hivyo Mungu anayo nani? Anayo mwana, kweli si kweli?
Mungu, uliza tena,
Nauliza hivi, kwa hivyo Mungu anayo mwana, kweli si kweli?
Mungu ana mwana. Yesu
Aha, very good. Kwa hivyo Yesu si mwana wa nani?
tunasema hivyo ya kwamba wakati walizaliwa Yesu ni Yesu alizaliwa na kupitia malaika.
Asante sana. Sasa Yesu alizaliwa na Bikira Maria. Maria alikuwa hana mume, kweli si kweli?
Ni ile malaika ni
Alileta ujumbe.
alileta ujumbe.
Hebu sikia Qur'ani inasemaje, kama Qur'ani 19 mstari wa 19. Msomee.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ndiyo.
Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Ndiyo. Ili afahamu nani anayezungumziwa, anza 16 pale.
Inasema, namtaja Mariamu kitabuni humu,
Ndiyo.
Narudi naenda kuletea jamaa, huyu jamaa anataka Biblia ya
alipojitenga na jamaa zake
Ndiyo.
Kijaluo, wacha niende nimletee.
akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti, akaweka pazia kujikinga nao.
Ndiyo.
Tukampelekea muisha sheria yetu Jibrili, akajimitilisha kwake kwa sura ya binadamu aliye kamili.
Nani? Mpatie. Tunaona malaika ametumwa kwa Mariamu, kweli si kweli?
Ni kweli.
Ili Mariamu apewe bishara ama habari njema ya kwamba atapata mtoto bila mwanaume kumguu.
Mguza.
Sasa hii ndio imani yetu sisi Waislamu pia tunaamini ya kwamba hivyo Mungu ndivyo alivyosema Luka 1:35. Luka 1:35. Mzee hapa anasema ni mwana wa Mungu, pia nampa nafasi kidogo nisaidie, inasemaje?
Luka 1:35.
Inasemaje mwalimu?
Haya, Luka nimempata 1:35, nasafiri maeneo yake. Nimefika 1:35. Luka inasema, haya, malaika akajibu akamwambia,
Ndiyo.
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Ndiyo.
Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa
Ndiyo. Mpe maiki. Kumbe tunaona pia vile vile Biblia inasema ya kwamba malaika alimkujia Mariamu. Qur'ani nayo imekubali ya kwamba Mariamu alikuja, yani malaika alikuja Mariamu, kweli si kweli?
Ni ukweli,
Asante sana. Kwa hivyo Yesu alijaliwa katika njia ya kimiujiza, ni sivyo ama ndivyo? Yaani Mungu alisema Mariamu pata mimba, Mariamu akapata mimba. Hebu sikia Qur'ani 3:45 inasemaje?
Sura ya 3, Suratul Ali Imran aya 45. Bismillahirrahmanirrahim.
Ndiyo.
Anasema mwingi wa rehema ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an 45 nimefika. Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume.
Ndiyo. Mpe. Ni kweli ama si kweli?
ni ukweli,
Hiyo ndio Qur'ani hiyo. Inasema, kumbukeni malaika aliposema, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema ya kumzaa mtoto bila ya mwanaume. Ni kweli ama si kweli?
ni ukweli.
Kwa hivyo Yesu alizaliwa bila mwanaume, kweli si kweli?
Yesu alizaliwa bila mwanaume.
Asante. Umesema dini yako dini gani?
Zion Temple.
Zion Temple. Asante. Sasa hebu msikize Yesu anasemaje katika 11:26 Mathayo ama 7 11:26 Mathayo inasemaje?
11
29. 29.
29. Aha, Mathayo.
Naam.
Yesu anasema,
Ndiyo.
jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Kisha kwa kuwa ndiyo mpe. Yesu anasema tujifundishe kwake, kweli si kweli?
Kweli.
Asante. Kwa hivyo mimi na wewe katika mkutano huu wa leo pamoja na hao wenzetu tulioketi pamoja tujifundishe kwa nani?
Kwa Yesu.
Kwa Yesu. Mimi ningependa kukuuliza swali moja.
Yes.
Yesu alikuwa na rafiki yake anaitwa Lazaro. Ni kweli si kweli?
Ni ukweli.
Yesu akapata habari ya kwamba Lazaro amefanya nini?
Wameaga.
Ameaga. Je, Yesu alipokwenda kwa kina Lazaro akapata Lazaro ameaga.
Lazaro alikuwa amezikwa vipi?
Alikuwa amelala kwa siku tatu.
Alikuwa ndani ya sanduku?
Hakuwa ndani ya sanduku.
Na wewe kama mwanafunzi wa Yesu unazikwa na nini?
Tunazikwa na sanduku kulingana na maneno ya dunia.
Maneno ya dunia. Sasa sikia maneno ya akhera, mpe huyo. 11:43 Yohana 11:43.
Anasema
Anasema kulingana na maneno ya dunia.
Asante sana. 11:43 Yohana.
43. Mwalimu.
Tasoma kama ilivyoandikwa 11:43 inasema, naye akiisha kusema hayo, Yesu akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje.
43. Ndiyo. Ndiyo. Maliza.
Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mkononi.
Na nini? Mpe. Yesu aliposema Lazaro njoo huku nje, Lazaro alitoka aliyekuwa amefungwa nini? Sanda.
Sanda.
Sanda ni nini?
Sijui.
Sanda ni kitambaa nyeupe. Kitambaa Kumbe watu wa zamani wakati wa Yesu walikuwa wanazika watu wakiwa na nini?
nyeupe. Sanda
Na sanda ambayo ni nini?
nyeupe.
Kitambaa nyeupe. Waislamu maiti yao wanapokufa wanazika na nini?
Hiyo sanda.
Sanda. Kumbe wanaofuata mazishi wakati wa Yesu, wakati wa sasa ni kina nani? Wale wanaomfuata Yesu. Kwa maana nyinyi wa Kristo mna imani ya kwamba Yesu kafa, si ni kweli?
Yes.
Na akafufuka kweli, si kweli? Hiyo si imani yetu, imani yenu. Kweli si kweli?
Ni ukweli.
Sasa Yesu alipofufuka kulingana na imani yenu, alikuwa amevalishwa nini?
Sanda.
Sanda. Asante sana. Kumbe na Waislamu nao wakikufa wanazikwa nini?
Wanazikwa na sanda.
Kumbe wakati wa Yesu na Waislamu wa sasa ni kitu ngapi?
Moja.
Kwa hivyo ukiona Muislamu ujue kwamba anamfuata nani?
Anafuata Yesu.
Ndio maana Muislamu akikufa anazikwa na nini?
Anazikwa na sanda.
Tena Muislamu akikufa anazikwa siku hiyo hiyo, si unajua hivyo?
Najua.
Na Biblia inaruhusu uzikwe siku hiyo hiyo ama baada ya mwezi mmoja.
Biblia inasema ya kwamba mtu akikufa azikwe hiyo siku hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo. Ala, asante sana. Na Waislamu nao wakikufa wanazikwa Kumbe Waislamu wanafuata kitabu gani?
siku hiyo hiyo.
Kumbe Waislamu katika mazishi wanafuata kitabu gani?
Sijui.
Umesema ya kwamba Biblia inasema, hebu upate huyo 5:6 Matendo. 5:6 Matendo.
5:6 kitabu cha Matendo ya Mitume inasema.
So kunichukua na mimi. Inasemaje?
Vijana wakaondoka. Tuanzie 5.
Anza 5.
Anania aliposikia maneno hayo, akaanguka akafa.
Maliza.
Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya. Vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika.
Ndio. Wakafanyaje? Mpe kipaza sauti. Anania alipokufa, vijana wakaondoka, wakamtia Anania katika nini? Kwenye sanda.
Katika sanda.
Wakamtoa nje, wakafanyaje?
Wakamzika.
Kumbe Anania anazikwa siku hiyo hii Na Waislamu nao wanazikwa siku hiyo Na wewe Mkristo unakaa mwezi mmoja.
hiyo hiyo. hiyo hiyo. Mwezi mmoja.
Sasa nani anafuata Anania?
Islamu.
Nani anafuata Yesu? Dakika moja tu. Nakupa nafasi. Dakika moja tu ndugu yangu, kuna ndugu yetu pia nipelekee kiti pale mzee. Nipelekee kiti moja pale pia mzee na nini. Ndugu yangu jambo.
Nzuri.
Ndio, unaitwa nani?
Naitwa Ishmael.
Ismaili. Asante Ismaili, mtoto wa Hajiri. Hajiri mke wa pili wa Ibrahimu. Sasa nakupa nafasi uulize swali alafu tuende kwa mzee wangu pia pale na swali.
Kwa naulizia, sikia akiongea kuhusu kifo. Mtu akifa hana maana tena.
ndio Ni kweli.
Ni takataka sasa.
Sasa mtu kwa hivyo huyo takataka hafai kukaa, anafaa kupelekwa mahali pake pa kukaa ambapo ni kaburini. Kweli si kweli?
Inafaa akifa nafaa aogeshwe.
Na azikwe wakati huo huo.
Asante sana. Na watu gani wanafanyaga hivyo?
Wenye wanaofanya hivyo ni Waislamu wengi wao.
Asante sana. Kumbe wanaofuata Biblia, kwa maana Biblia imesema hivyo unavyosema wewe. Kumbe ni kina nani?
Nikirudi upande wa Kristo,
Ehe.
mtu akifa
Ehe.
hana heshima tena kwa sababu ashakufa.
Ehe.
Na kwa sababu Wakristo wanachukua mtu wanamuweka, ni kwa sababu wanahitaji kuheshimu dini lao.
Mhm. Kwa dini yao.
Yes.
Hiyo dini yao inafuata kitabu gani?
Naweza sema upande wa maandiko,
Maandiko, Biblia ama Qur'ani?
Biblia,
Na hiyo Biblia hiyo hiyo ndio imesema mtu aogeshwe afanywe nini?
aogeshwe na alazwe pema peponi.
Ehe. Alazo siku hiyo.
Hiyo
Sasa wale wanaweka maiti siku 2, siku 3, siku 4, wametoa wapi maandiko?
mimi naweza sema ni wenyewe wametengeneza sheria zao wenyewe.
Oh, sio sheria ya Mungu, ni sheria zao.
Yeah. Wenyewe.
Asante. Swali lako, una swali lingine?
Nina swali,
Leta swali baba, alafu nipatie yule pastor pale mwisho. Ehe.
Muislamu
Ndio.
anaruhusiwa kuoa wake wawili?
Ndio. Hata si wawili peke yake, mpe huyo. Qur'ani 4:3. Tukioa moja moja, hao wengine wataenda wapi? Na wamekuwa wengi. Ukiangalia kwenye soko si unaona tu.
Hatari sana.
Mama angalia vizuri, angalia vizuri mama. Teremka.
Hatari sana. Haya, sura 4. Aya ngapi? 4 ngapi?
Sura 4 aya 3, Sura Nisa.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake. Basi oeni mnaowapenda katika wanawake, maadamu mtawafanyia insafu, wawili au watatu au wanne.
Teremka. Ndio. Ndio. Mpe. Mungu anawaambia Waislamu wanaweza kuoa. Kwanza kabisa Muislamu dume la kisawasawa, unaanza na wake ngapi?
Wawili,
Alafu ukiona mambo mazuri bado na haki ya kuwamiliki unaongeza wangapi?
watatu,
Ukiona mambo mazuri sana unaongeza na wangapi?
wanne. Nilikuwa nataka kuulizia hivi,
Ehe.
kwa sababu wengi wanaoa kwa sababu ya tamaa za mwili zao, na pengine umeoa kwa sababu ya tamaa, alafu mke wako amekuzidi nguvu, unaweza fanya nini?
Ehe. Okay, sasa huyo sasa Mungu anasemaje? Mpatie umalize. Ehe.
Au wanne.
Ndio.
Na mkiogopa kuwa hamwezi kufanya uadilifu, basi oeni
Ehe. Ndio. Ndio.
mmoja tu.
Mpe. Ikiwa utaogopa uwezi, nguvu hauna, unaoa ngapi?
Moja. Sasa nikirudi kwa Biblia, nisomee Wakorintho wa kwanza 7, tusikize inasema nini.
Ehe. Ndio. Inakataa mtu asioe bibi mwingine. Nisaidie.
Wakorintho wa kwanza 7 ngapi baba? 7 kuanzia kwenyewe.
Ehe.
Basi kwa habari ya mambo yale mlioandika, kwa sababu ya mambo yale mlioandika, ni heri mwanamme asimguze mwanamke, lakini kwa sababu ya zinaa, kila mwanamme, kila mwanamme, kila mwanamme na awe na mke wake mwenyewe.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ehe. Ndio. Mpe. Ehe.
Ndiposa alikuwa anataka kuulizia, kwa sababu Muislamu ni mtu mwenye kabla hujaoa haruhusiwi hata kuguza mke, na wengi wa Waislamu watu wenye bado hawajaoa, unakuta Muislamu wakati wake wa ujanani anakuwa na mabinti wengi wa kufanya nao usharati, na unakuta Wakristo pia anajidai ni Mkristo, lakini mwili umemzidi, ako na wawili watatu, lakini akiwa mbele za umma ni kijana.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Ehe.
Hasa hapo nataka mnielekeze nijue.
Sasa kabla sijakwenda mbali ama sijakupa mwalimu kidogo aweze kujibu swali hilo. Kwanza, katika Uislamu hairuhusiwi mtu kabla ya kuoa kuwa na wanawake wa nje.
Hairuhusiwi. Na pia vile vile katika Biblia haijakataza mtu kuwa na mke zaidi ya mmoja.
Kwa naulizia hivi, si eti ameoa,
Hiyo sharati hairuhusiwi. Hata katika Uislamu hairuhusiwi hiyo.
hairuhusiwi.
Yaani kuwa na wanawake wa nje hawara. Wacha nikupe Ustadhi Muhammad kidogo. Ustadhi Muhammad, dakika moja, swali hili lako alafu tu.
Ili la uzinifu. Hatari.
Dakika moja alafu naona maswali yamekuwa mengi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa barakatuh.
Naam, ndugu yangu anasema inatokezea unapata kwamba umefika umri wa kijana kuoa lakini bado hajaoa, ila anakuwa ako na wanawake wengi, mademu na nini na nini. Hebu mpe mic. Si ndio hivyo unaulizia?
Ndivyo ndo naulizia.
Sasa sisi Waislamu, sisi jawabu letu liko hapa 17:32 Qur'an.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Wala msikaribie zinaa,
Wala maliza,
hakika hiyo zinaa ni uchafu mkubwa na ni njia mbaya kabisa.
hakika zinaa. Mpe mic. Kwetu sisi Waislamu tumeambiwa wala msikaribie nini?
Zinaa.
Zinaa. Yaani wewe ukiona kijana wa Kiislamu na demu, huyo ni mtu hana akili timamu, kwa sababu tumekatazwa kabisa kukaribia zinaa. Wacha kuzini, haujakatazwa, umeambiwa kuikaribia, maana kwenye kukaribia ndio kutakao kuelekeza kwenye kuzini. Sasa sisi Waislamu tumekatazwa kabisa, hakuna cha namna. Umefikisha umri wa kuoa, nenda posa, oa. Ukishaoa mwanamke kwa raha zako wewe na yeye tu, lakini sio huku unakuja ushaonja ushamaliza dada, alafu ndio unakuja kuoa. Huo ni mtumba. Umenielewa?
Hakuelewa.
Umenielewa? Safi kabisa. Mwalimu anasema ameshaelewa, na naona Mike anaitisha ndugu yangu. Hujambo?
Sina jambo mie.
Naam, majina yako?
Jina langu naitwa Adam.
Adams. Mashallah. Dini yako?
Dini haina haja kwa sasa, mimi ni Mkristo tu.
Basi ushajibu. Sasa kama haina haja, lakini tayari ushasema wewe ni Mkristo, kwa hivyo ina haja, ndio maana ukawa Mkristo. Vizuri sana.
Mimi ni Mkristo.
Aha.
Maana Ukristo wangu ni kwamba namfuata Yesu aliye Mungu.
Vizuri kabisa. Aha. Safi kabisa.
Sasa langu swali, turudishane kule katika mada ile ya Yesu, ya kwamba Yesu si Mungu.
Mm. Mm. Mhm.
Pasina kuweka majina ama tafsiri yoyote, nataka kuuliza swali, uamini kinachosema Biblia?
Mm. Mm. Mimi kile kinachosemwa ndani ya Biblia.
Uamini? Unaamini?
Mm.
Unaamini kabisa? Twende katika Isaya 9 fungu lake la 6.
Aya 9:6 soma.
Bila kuweka maneno yako, bila kuweka maneno yako.
Kabisa.
Haya, Isaya 9 fungu lake la 6.
Soma.
Inasema nini?
Mpe msomaji asome hapo. Sasa ungefanya hivi, oe ndugu yangu, sikumpata jina, Oliech ama Oluoch? Hebu mpe asongee hapo karibu ndio tuweze kusemezana hapo hivyo.
Deno Oliech.
Akiwa karibu na microphone itakuwa bora zaidi.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani.
Ndio. Sawa. Ndio. Mm. Ndio. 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 Mpe.
Swali langu ni kwamba huyu mtoto anayezaliwa ni nani?
Mm. Huyo mtoto umesema tusiweke mambo yetu kwa kinywa, kwa hivyo huyo mtoto hatujatajiwa jina lake.
Haujatajiwa kabisa kabisa.
Mm.
Hapa
Hebu soma, kama itataja jina utufahamishe.
mtoto anayezaliwa ambaye tabiri yake anaitwa nani?
Eh.
Isaya anamtaja ama anamtabiri.
Eh. Uh-huh. Huo si kwanza, huo si utabiri.
Ni utabiri ndugu yangu.
Sikiza kidogo. Huo ni ukamilifu. Inasema mtoto amezaliwa, sio atazaliwa. Utabiri ni kitakachojiri, lakini hicho ni kitu ambacho kimefanyika tayari.
Unapo yatafsiri Biblia, ujue kwamba Biblia Nabii wanapoiangalia wanaangalia kwa sasa kwa kuiona mwisho wake.
Eh. Ndio.
Mungu katika Isaya 49 anasema kwamba mimi Mungu huona mwisho kuanzia mwanzo.
Ndio.
Wanapata vizuri. Kwa hivyo anaposema mtoto amezaliwa katika kitabu cha Isaya, anasema atakayezaliwa anaitwa Emanueli.
Hajasema hivyo.
Haya, turudi katika Isaya pale juu. Anasema nini? Pale pale juu. Itabidi tumpate kama si Emanueli.
Haya.
Bila kuhepa. Lakini haya, tulia.
Mimi niko hapa hata siondoki.
Kabla tujaondoka katika ile fungu, tujikite tu pale pale kwanza. Mtoto anayezaliwa anaitwa Mungu wa ajabu. Hebu rudia kama sivyo. Rudia kama anayezaliwa na mtoto haitwi Mungu.
Mpe asome. Mpe huyo asome.
Na ukasema kwamba Mungu azaliwi.
Mpe huyo asome.
Maana kwa ajili yetu
Maana kwa ajili yetu
mtoto amezaliwa,
sio hata
Ndio hiyo, endelea.
tumepewa mtoto mwanamume,
ndio
na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani.
sawa safi safi safi. Kama nataka hayo majina yenye amesema hapo. Kuna jina Emmanuel hapo?
Nataka jina Mungu, Mungu mwenye nguvu.
Ndio.
Tulitoe tusilitoe?
Hilo jina Mungu mwenye nguvu.
Ama huyu ni Mungu gani mwingine ambaye anazungumza? Tulitoe tusilitoe?
Sasa wewe ndio umekuja na hilo andiko, tufahamishe sisi, maana sisi kama Waislamu tunachojua ni hiki.
Vizuri.
Hebu mpe huyo kile ambacho sisi tunajua. 8:40 Yohana.
48 Yohana anasema hivi: kwa maana sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu niliyowaambia iliyo ya kweli.
Hebu mpe kwanza hilo andiko, bila kutia maneno yangu wala yako.
Sawa. Ndio.
Huyo anayesema anatafutwa kuuawa, ambaye ni mtu anayesema kweli ni nani?
Tulia kidogo, turudi kula Isaya, usikanganye. Katika kueleza kwako ulisema kwamba Mungu azaliwi, ukasema kwamba hawezi, lakini hapa na tulia, wanaposema hapa nataka uliangalie fungu, usibakie bakie mafungu. Biblia kujieleza ikasema anayezaliwa huitwa Mungu. Hebu toa sasa ili andiko ni la uongo ama la kweli?
Hilo andiko,
Anasema ni Mungu mwenye nguvu. Sasa Mungu yupi na ni mtoto yupi sasa?
subiri,
Hata kama ame ama ata ama ali, lakini jina ni Mungu mwenye nguvu.
subiri kwanza. Hilo andiko umetoa wewe, na hilo andiko umetaka niseme kama ni la kweli au ni la uongo. Kweli si kweli? Sasa hilo andiko limesema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, ataitwa.
Ndiyo.
Wale wanaomuita yeye huyo mtoto Mungu ni kina nani? Kwa sababu sio Mungu amesema huyo mtoto ati mkapata mtoto muite, ataitwa na kina nani?
Tulia, atakayeitwa kama ni sisi tutamuita, hawangeweka jina lake. Sikiza vizuri, wameshaweka vile tutamuita.
Ndio.
Sikia, tulia, tulia, usitufunze Kiswahili hapo. Wanasema mtoto huyu atakayezaliwa mutamuita ama ataitwa. Si kwamba sisi tutamuita, si kwamba tutambandika. Ameshabandikwa jina laitwa Mungu mwenye nguvu. Umeelewa vizuri?
Sasa huyo mtoto tutajie, sikiza kwa usipige kelele ndugu yangu.
Wameshamuita kwanza, wameshamuita. Unakubali ukubali hapo?
Usipige kelele.
Asipige kelele.
Nisikize kwanza.
Haya, twende kazi.
Nisikize kwanza. Wewe ndo umetoa andiko.
Ndio hilo.
Limesema mtoto atazaliwa. Huyo mtoto wewe ndo nataka utufahamishe huyo mtoto ni nani ambaye anaitwa Mungu.
Mtoto huyu Emanueli, Mungu mwenye nguvu.
Andiko.
Turuke katika kitabu cha Luka. Tuangalie katika kitabu cha Luka.
Maana mimi nimetoa Yohana umekataa, nasikia uturuke. Haya, ruka tena tusikie huyo mtoto. Alafu sasa ndio usikizie kizaazaa. Luka ngapi? Yaani Yesu hawezi kuwa Mungu hata kwa bahati mbaya.
Atakuwa.
Hata kwa bahati mbaya. Wacha hata kwa akili za kilevi, hata kwa bahati mbaya hawezi akawa Mungu. Soma Luka yake.
Tulia. Luka anamuita Mungu Emanueli bwana. Wacha tuende pole pole. Ni vile sina maandiko hapa mimi Biblia yangu hapa. Tutafute hapa Yesu akizaliwa. Tulia.
Alafu sikiza kizaazaa, yaani tunatafuta Mungu akizaliwa. Sasa Mungu kama anazaliwa, huyo anayemzaa Mungu naye.
Haya, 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 haya. Wa kwanza sasa, maandiko ambayo yanathibitisha mambo mengine hapa.
Katika Luka 1:31 inasema nini?
Mpe asome.
Kule tumeambia mtoto amezaliwa, wakampa jina, likaitwa Mungu ajabu, mshauri na Mungu mkuu. Sasa 31 inasema nini hapo?
Mpe asome. Umeambiwa Luka ngapi?
1:31.
Soma.
Tazama, utachukua mimba, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamuita Yesu. Hii ndio habari ya malaika
Ampe. Habari ya malaika kwa mujibu wa hilo andiko ulolitoa wewe.
Ndio hiyo.
Wanasema utachukua mimba na utazaa mtoto,
Mtoto mwanaume.
utamwita jina gani?
Sasa hapa ni Yesu.
Kwa hivyo huyo anayezaliwa ambaye ni mwanaume ni nani?
Ni Yesu Kristo.
Si Mungu.
Ni Mungu yule yule. Ni Mungu kivipi? Biblia haijikiti katika fungu moja. Biblia ni kwamba katika Isaya 59 pale. Tulia, nisinukuu vibaya. Inasema kwamba tunajua jumla kwa kujua hili na kulileta hili. Kwa hivyo Biblia haijieleze katika fungu moja pekee yake.
Ndio. Ni kweli.
Hapa ni kweli? Haya sasa. Kwa mfano tukitaka kumjua huyu Yesu ni Mungu, tulia tulia, ni mimi nimeleta fungu hilo.
Sasa
Twende katika kitabu cha Yohana 1:1 tuteremke nalo. Tuone huyu mtoto anayemweleza sasa kama hawatamuita Mungu mahali.
soma. Hayo ni maandiko matatu ametoa.
Yohana 1:1.
Babu, ujue hayo ni maandiko matatu ametoa na yote tunayafanyia operation hapa hapa.
kabisa.
Hapa hapa.
Amefika theater.
Moja moja.
Hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ampe.
Vizuri.
Amesoma sawa?
Kabisa.
Ya kwamba hapo mwanzo kulikuwa na nini?
Na neno
Naye neno alikuwa kwa nani?
kwa Mungu.
Kwa hivyo kwanza kulikuwa na neno na nani?
Na Mungu.
Kwa hivyo hao ni wangapi?
Ni Mungu. Ni Mungu.
Hapo mwanzo kulikuwa na meza. Nayo meza ilikuwa kwa seremala. Nayo meza ilikuwa seremala.
Haya, tuteremka katika fungu la 14. Tulia, Biblia ni yetu, sio Waislamu.
Mimi hata sina tabu.
Nasema tutulie. Hapa anasema nataka mjue vile wanavyomueleza Yesu.
Tumekubali.
Wanapomueleza Yesu wanamuita Mungu mkuu, wanamuita Yesu, wanamuita Emanueli. Sasa hapa Biblia inamuita Mungu ili hatimaye Waislamu muelewe Mwenyezi Mungu.
Ndio tunashukuru.
Vizuri. Sasa tuteremka katika fungu la 14 pale pale.
Tufahamishe. Msomee.
Tulia kwanza, tukielewana. Hapo mwanzo kulikuwa na nini? Na neno. Neno akawa kwa Mungu, neno akawa Mungu. Si ndio? Aya 14.
Msomee. Hilo ni andiko la 4. Hajazungumza Yesu wala Mungu, yeye ananukuu tu. Mimi nakuja kuconclude na andiko moja tu analozungumza Yesu kwa kinywa chake, alafu tufanye summary.
Naye
Soma kwa nguvu.
neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake,
Ndio.
utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Mpe mic.
Aya, asante.
Hilo andiko ulolitoa pia unaliamini.
Kabisa kabisa.
Linasema naye neno akafanya nini?
Akakaa kwetu.
Tukauona utukufu.
Tulia kwanza. Tulia kwanza. Sitaenda vile ilivyo. Mwanzoni pakasema kulikuwa na neno.
Sijakata.
Tulia. Neno hili akawa alitoka kwa Mungu. Neno hili alikuwa Mungu. Neno huyu unapoangalia huyu neno ni Mungu. Biblia inasema alikuwa Mungu.
Sawa.
Tulia. Neno huyu alipokuja kwetu hangekuja kwa utukufu wa Mungu.
Sasa. Sawa.
Alikaa kwetu, na alipokaa kwetu sasa akawa mwili.
Sawa.
Akawa mwili.
Sawa.
Na mwili huu alikuwa na utukufu kama yule yule wa Baba.
Utukufu kama wa nani?
Wa Baba.
Kwa hivyo kuna Baba na kuna nani?
Tulia. Sasa
Kwa hilo andiko ulilitoa tu, kuna Baba na kuna nani?
nataka kuuliza pia, ukubali ukubali. Neno aliyekuwa neno alikuwa Mungu.
Alikuwa kwa Mungu.
Alikuwa kwa Mungu ama alikuwa Mungu?
Alikuwa kwa Mungu.
Aya, tulia katika fungu la pili. Kama alikuwa kwa Mungu ama alikuwa Mungu?
Aka mpe huyo asome.
Hebu tulia. Fungu usiweke maneno.
Mpe huyo, si mpe huyo asome.
Huyu. Fungu la pili ile unasema alikuwa kwa Mungu ama alikuwa Mungu?
Si mpe asome baba.
Aya, ndio.
Wewe mpe asome moja moja hapo sasa, na hatuendi kipengele kingine mpaka hapo kieleweke. Moja moja Yohana aloitoa.
Hapo mwanzo.
Amesema usome Yohana 1:2. Soma 2.
Aha, huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Sio alikuwa Mungu, alikuwa kwa nani?
Tulia. Soma fungu namna lilivyo. Soma Yohana 1:1 hadi fungu la pili na kwa nguvu, pia nguvu.
Ndio huyo. Soma, msomee. Msomee kama itabadilika.
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
Ehe. Hapo mwanzo kulikuwa neno,
naye neno alikuwako kwa Mungu,
naye neno kwa naye neno alikuwa kwa nani?
kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu,
Teremka. Tulia. Naye neno
alikuwa Mungu.
amesema upige na 2 hapo hapo, hiyo iendelea.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Huyo mwanzo huyo mwanzo alikuwa kwa nani?
Alikuwa kwa Mungu.
Alikuwa Mungu ama alikuwa kwa Mungu?
Tulia, mbona waruka wanaposema huyo neno alikuwa Mungu? Hiyo hujasikia?
Sijasikia.
Oh. Anasema Biblia inasema vizuri.
Sijasikia.
Wacha nisome basi. Wacha nisome. Unajua anasoma kidhaifu kwa sababu hili la kumaliza.
Wewe soma sasa, wewe ambaye inakujenga.
Kidhaifu. Hapo mwanzo kulikuwako na neno, na neno alikuwako kwa Mungu.
Na neno alikuwa kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa hivyo kuna Mungu na kuna nini?
Ukitaka kujua neno alikuwa kwa Mungu.
Kuna neno na kuna nani?
Tulia, ukitaka kujua kuna neno, kuna neno aliyekuwako kwa Mungu.
Mbona hapo hutaki kujibu na wewe? Na nani? Na nani? Kwa hivyo neno ndio alikuwa kwa nani?
Tulia, tulia, usiweke maneno. Naye alikuwako, no, alikuwa kwa Mungu.
Sasa huo ndio Ukristo sasa.
Naye neno alikuwa Mungu. Aliyekuwako kwa Mungu kule ndiye Mungu.
Sawa.
Sikiza, fungu la 14 likasema uungu ule haungekuja kutukomboa sisi, likafanyika mwili. Yesu ambaye ni Mungu neno. Sikiza vizuri. Kwa hivyo huyu alipokuja kwetu akaitwa mwana Mungu mwenye nguvu ambaye ni Yesu.
Aha.
Ukilikataa kwamba Yesu huyu si Mungu mkuu, basi ili andiko tulitoe. Manako nataka kuruka wanapokusisitizia kwamba huyu alikuwa kwa Mungu ni Mungu.
Siruki ndugu yangu. Sikiza.
Lazima ulifanye
Sikiza. Maandiko yote yenye umetoa mimi hata sijatoa andiko hata moja.
na usije ukakataa.
Nacheza ndani ya hayo maandiko yako. Sasa mimi nakutolea andiko moja peke yake, alafu utuambie kama hilo andiko linafaa ama halifai. Hebu chukua maiki.
Ndio.
17:1-3 Yohana.
17:1-3 kitabu cha Yohana, tujifunze kwa Yesu.
Tujifundishe sasa kwa Yesu. Acha hii tumeokota sijui kwa Yohana, kwa nyanya yake, babu yake, tumsikize Yesu mwenyewe.
Maneno hayo aliyasema Yesu,
Sasa utatuambia kama hapo alikuwa soba ama alikuwa na hangover. Hayo maneno aliyasema Yesu.
akainua macho yake kuelekea mbinguni,
Akainua macho yake kuelekea mbinguni.
akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliyempa awape uzima wa milele.
Akasema, Baba, saa imekwisha kufika. Safi. Safi. Ndiyo. Tatu.
Na uzima wa milele ndio huu,
Sikiza hilo andiko vizuri kabisa. Yesu anasema uzima wa milele ndio huu.
wakujue wewe, Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Asante. Sasa hoja yako hapo ni gani?
Hayo maneno ni ya kweli, ya kwamba Mungu ni wa pekee na wa nini, na Yesu ametumwa na nani?
Sana sana sana. Kwa kweli na Mungu huyu.
Kwa hivyo kuna Mungu na nani?
Tulia sasa. Hapo sasa ndio unachanganyikiwa. Maanake uelewe kwamba Mwenyezi Mungu hufanya kazi vipi. Hapo changanyiko zako ni hizi.
Sasa wewe Mungu fanya, nielezee unafanya kazi vipi?
Aya tulia. Katika Yohana 14 fungu lake la 8, hebu angalia sasa. Tandika hili. Yohana 14 fungu lake la 6. Tandika hili.
Msomee.
Tumuulize Yesu, wewe ni nani sasa?
Msomee.
Sasa jidhihirishe wazi.
Msomee.
Anaposema ya kwamba katika fungu hili, anapomwambia wakujue wewe.
Si umesema umetoa andiko, wacha isomwe.
Aya ndio hili.
Andiko liko hewani, wacha lisomwe.
Yohana 14 fungu lake la 6 tukuteremka hadi 8.
Msomee.
Aya ndio hili. Asi msomei. Nataka asome kwa ujasiri, kwa nguvu, namna anavyosoma mafungu yako.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba.
Umesema 14:6 ama ninasikia mbaya?
14:6 sio hiyo?
14.
Haya, kapotea. Kajipotea, katumbukia.
Kidogo. Fungu la 8.
Ustadh Abubakar, 14:6 ndio inasomwa, kama sio hiyo sema.
Nimesema Yohana 14 fungu lake la 6 hadi la 8.
Si ndio nimeanzia hapo?
Haya, wacha nianze la 8 tu.
Sasa sita umeachia nani?
Okay, sawa. Anzia 6. Anzia 6 basi. Anzia 6 hadi 8.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Ndio. Kwenda mbinguni si Muhammad. Njia hata hapa njia si Muhammad sasa, kumbe njia ya kwenda mbinguni kwa Baba ni Yesu Kristo.
Ndugu yangu mtumishi, mtumishi,
Lakini hatuendi huko. Nataka tu tujue kwamba Yesu anasema yeye ndiye njia, si Muhammad. Kwa hivyo kwenda mbinguni ni Yesu Kristo.
mtumishi, hebu
Tulia, tulia.
dakika moja, dakika moja, dakika moja tu, andiko litakamilishwa.
Tulia. Nataka mpaka andiko langu.
Naomba dakika moja tu, naomba dakika haya, mpe maiki.
Andiko la 8 mpaka lisomwe. Andiko la 8 mpaka lisomwe. Tulia tu. Andiko la 8 lisomwe.
Sawa. Haya, msomaji, jambo la kwanza, mtumishi wa Mungu, ni mkutano wa amani.
Naam.
Kabisa.
Swala la Muhammad tulikuwa tujadili kuhusu Muhammad.
Itakuja hilo kesho.
Subiri, nasema hivi, tulikuwa tujadili kuhusu Muhammad. Swala ambalo kwamba tunajadili pale, tunajadili Yesu kuwa Mungu. Kwanza ulipotupata hapa tulikuwa tunajadili na yule kijana kuhusu swala la ndoa, ukaona hilo halina maana, ukakuja kwa Yesu Mungu. Mwalimu hapa akajaribu kukuelewa, lakini kitu kimoja nashangaa, umeona hoja ya kwamba Yesu Mungu imekulemea, sasa unakimbia kwa Muhammad. Hatuko katika mada ya Yesu njia. Subiri maiki, mpe maiki sasa.
Sijalemewa. Tulia, tulia. Umeshaeleza pia mbea nieleze.
Sasa mpe maiki, nakupa maiki.
Kwa utaratibu tu.
Atakupa basi.
Kwa utaratibu tu.
Mpe kwanza huyo.
Kwa upole.
Naomba mpe huyo kwanza.
Kama nimeacha.
Nakupa maiki tafadhali. Nakupa maiki. Sasa msomaji, maiki ikikwambia mpe mpe. Sasa nataka kitu kimoja, mpe maiki. Nataka hivi, nipe andiko moja katika Biblia ambalo kwamba linasema Yesu ni Mungu. Mimi nataka kukuuliza swali moja tu.
Nashukuru.
Je, kando na Yesu kuna Mungu mwingine?
Aya, asante sana.
Ni swali langu nimeuliza.
Aya. Tulimekuwa tukifululiza
Ehe.
nikuelezeni kwamba anayeitwa Mungu mkuu ni Yesu, aliye neno huyu ambaye alikaa na sisi ni Yesu, ambaye ni Mungu.
Ndiyo. Ehe. Ehe. Ndiyo.
Biblia yenyewe si kuweka maneno yangu.
Ehe.
Lakini sasa tumuulize Yesu, wewe ni Mungu?
Ndiyo.
Tumuulize.
Sawa sawa.
Tunataka kuuliza Yesu.
Ndio mimi nakuuliza hivi.
Na mimi nataka kuuliza Yesu.
Swali langu ni fupi tu. Swali langu ni fupi.
Ndiyo.
Kando na Yesu, umesema Yesu ni Mungu, kweli si kweli?
Kabisa.
Kuna Mungu mwingine kando na Yesu?
Nataka kukwambia.
Nimeuliza swali ndogo tu.
No, nataka kuleta andiko.
Ndio mmoja tu.
Mimi nauliza Yesu, je, wewe ni Mungu?
Haya, mpe.
Haya.
Tito 2:13 mwana kwenda wapi?
14 fungu la 8 pale.
Haya.
Tumuulize Yesu. Yesu, wewe ni Mungu?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Haya 14:8 Yohana.
Alafu usikimbie, usikimbie. Haya, msamee.
Filipo akamwambia, Bwana,
Ndio.
Bwana, tuonyeshe.
utuonyeshe Baba yatutosha.
Asante.
Endelea.
Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo?
Ehe. Ehe. Very good. Maliza andiko, wacha andiko liishe.
Mara
Wacha andiko liishe.
Aliyeniona mimi amemuona Baba.
Ndiyo. Mpe.
umeelewa hilo?
Nimeelewa?
Nikamuuliza Yesu, wewe tuonyeshe Baba.
Ehe. Ehe.
Akamuuliza Filipo, aya wewe Filipo, wewe nimekuwa nao hujaamini ya kwamba mimi ndiye Baba?
Ehe. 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 Ehe.
Aliyeniona mimi
Ameona nani? Kumbe, asante.
amemwona nani?
Kumbe aliyeniona mimi ameona nani?
Mungu.
Kumbe kuna Yesu. Subiri.
Katika lugha nyingine,
Ngoja kidogo, subiri. Asante, subiri.
ni mimi naeleza fungu langu.
Haya. Katika ehe.
Katika lugha nyingine Yesu anasema kwamba mimi ndiye Mungu mkuu yule wa Isaya.
Ndiyo. Ehe. Haya, mpe sasa huyo.
Tulia, sijamaliza. Utachukua muda mrefu pia.
Sasa hakuna shida.
Yesu anamwambia mimi ndiye aliyetabiriwa ya kwamba I'm the Almighty God.
Ehe. Ndiyo.
Mimi ndiye neno, mimi ambaye nimekaa ni mimi nimekuwa Mungu.
Ehe.
Na Filipo anamuuliza, sasa kwa sababu nataka kutupeleka kwa Mwenyezi Mungu, wewe sasa tulia, tulia, tulia.
Asante. Ehe. Aliyeniona mimi, si ndio mimi nakuja hapo tumalize. Ehe.
Filipo akamuuliza, tuonyesheni Baba.
Ehe.
Katika lugha nyingine, tuonyeshe Mungu.
Asante.
Yesu alijibu namna gani?
Akasemaje?
Bila kusitasita kama Waislamu.
Aliona mimi?
Alisema aliyeniona mimi, aliyeniona mimi amemuona.
Ndiyo. Ndiyo. Mpe huyo sasa. Tuone.
Kwa hivyo ukimuona Mungu, Yesu umemuona Mungu.
Mpe sasa maiki. Aya, mpe. Mpe. Sasa mpe huyo. Timotheo wa kwanza 2:5. Wewe hujafahamu, hauna habari. Sasa tulia. Tulia tenge. Usikimbie, nimekwambia utakimbia tu. Teremka mwalimu.
Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi
Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
kati ya Mungu na wanadamu Ni mmoja.
Ni nini? Nani?
Mwanadamu. Mwanadamu. Mwanadamu.
Nani?
Kristo Yesu.
Mpe.
Nipo kabisa.
Andiko ni langu kwa sababu Mungu ni wangapi?
Kabisa. Mmoja huyu.
Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni wangapi?
Kwa sababu ya madhambi zetu ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu.
Sasa angalia. Unaona? Okay, ngoja, hebu chukua mic. Chukua mic kwanza.
Ni Yesu.
Mpe mic, mpe mic wewe kwanza. Wewe unapotoa andiko, sisi hatuingizi chochote katika maandiko. Sisi Waislamu tukitoa andiko, unataka kuingiza kitu ambacho kwamba hakipo. Narudia mara ya mwisho. Kwa sababu Mungu ni wangapi? Mpe.
Mungu ni mmoja.
Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni wangapi?
Ni mmoja.
Mwanadamu nani?
Yesu Kristo huyu.
Nani huyo?
Yesu Kristo Masihi.
Ni nani huyo?
Yesu Kristo.
Ni nani?
Haya, si utulie.
Ni nani?
Unajua nikikuuliza hivyo ujibu.
Akijibu hapo kanisa limezama.
Mpe maiki.
Wewe
Mpe
Hawezi
tulia,
maiki.
jibu.
tulia, simpi maiki. Yohana 10 fungu lake la 30.
Huo si
Sasa hatuendi hivyo.
Tunataka
ustaarabu.
Haya, mpe huyo sasa huyo.
kudhibitisha hili fungu. Yohana 10 fungu la 30.
Haya, mpe huyo.
Umesema hapa Mungu ni ngapi?
Mpe huyo.
Ni mmoja.
Mpe huyo sasa.
Tulia. Asome.
Sasa ndugu yangu, kidogo nitakuomba kuna hii inaitwa muhadhara. Na muhadhara tumeweka na tumepata kipaza sauti. Ukiambiwa pena mic, pena tuko uzuri, twende mbele, hatuende nyuma. Maandiko yamesema kwa sababu Mungu ni wangapi?
Ni mmoja.
Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni wangapi?
Ni mmoja.
Mwanadamu nani?
Mwanadamu Kristo Yesu.
Kumbe pasa alipokuja ameshindwa kujibu ya kwamba Yesu ni nani?
Ni mwanadamu.
Swali langu linakuja la mwisho kwake. Swali langu linakuja la mwisho.
La mwisho.
Mpatie. Nauliza, Mungu anaweza kutegemea Mungu mwenzake?
Haya, tulia.
Ni swali nimeuliza tu.
Nataka kujibu. Mbona uniulize maswali mimi sijieleze? Mbona uniulize maswali sijieleze? Niko mahakama gani hapa?
Haya, mpe sasa ulikueleze.
Maana ya kuuliza ni kujibu.
Haya, tulia, ngoja.
Kama hawezi jibu basi,
Uliposema ya kwamba mimi
Mpe mic kwanza, mpe mic kwanza.
kama hawezi jibu basi,
tulia.
Mpe mic kwanza tafadhali.
Unajua mna.
Ngoja mpe mic kwanza huyo. Mpe mic.
Kama sivyo hatutaendelea.
Sasa angalia sasa. Kwa nini?
hiyo ni nidhamu gani?
Manake mafungu nayokupatia unaona kwa sababu gani?
Kwa nini tusiendelee? Haya, mpe mic kwanza huyo.
Hutaki nikupe mafungu. Hapa Mungu na no.
Mimi nimekupa fungu umeshindwa kujibu. Na huyo amekujibu mafungu yako yote.
Nimekwambia tulia tu, dakika moja tu.
Sasa mpe dakika moja. Mpe dakika moja. Naomba kama wewe una heshima yako, mpe dakika moja. Mchungaji, unajua ujanja mwingi tumeujua na uswahili mwingi tumetoka nao kule tumeleta hapa Uswahili. Andiko ambalo kwamba limetolewa katika Timotheo wa kwanza 2:5 inasema Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Ukashindwa kujibu ya kwamba andiko hilo limesema Yesu ni mwanadamu. Sasa kama ungelijibu ungekuwa umemtoa Yesu katika uungu, kwa maana Mungu hawezi kuwa mwanadamu. Baba, maiki mali yako, twende katika andiko lingine 27:45 Mathayo.
Mathayo 27:45.
Wewe kama unakuja tia haiwezi kuendelea, wewe ni nani siendelee?
Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Ndiyo. Hata teremka.
Na kama saa 9 hivi Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabaktani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Ndiyo. Akisemaje mwalimu? Niangalie maandiko. Yaani ndiyo. Ndiyo. Mpe mchungaji atulie.
Tulia.
Sasa andiko ni langu si lako.
Nipo.
Nani huyo aliyewachwa? Sasa angalia.
Hapo sasa hatutaenda.
Hatuendi?
Hatutaenda. Manake sikiza vizuri, nimekwambia mwanzoni ya kwamba Isaya anasema andiko la Kristo ama andiko la Biblia haliendi vile unavyolifanya. Hapa hatushindani, sitaki kukushinda. Ila tunataka